Wananchi wameanza kuwa na furaha kubwa sana baada ya kuona kwamba rais wa TLS kwa chama cha mawakili baada ya kuanza kuhoji ili swala na kuhoji hili sakata. Nimejaribu kuweza kupitia hata comment tofauti tofauti na maoni ya wananchi kuhusiana na Mwabukusi kuweza kulizungumzia swala zima la Paul Makonda, na kwa mujibu wa maneno ya Mwabukusi na kwa nukuu yake ni kuhusiana na kuweza kuiongelea serikali kwamba inakwama wapi, kwa sababu wao kama wao ndo wana majibu kamili ya kuweza kuwapa wananchi kwamba kwa nini nafasi ya Paul Makonda inapata kaimu wa kuweza kuikaimu nafasi hiyo, lakini pia je, ni kwa sababu gani? Yote maswali hayo yana uwezo wa kujibiwa na serikali. Hivyo kwa rais wa TLS ambaye ni Mwabukusi, yeye kama yeye anaona ni wakati sahihi kabisa wa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anapata ukweli na kujua kwamba shida ni nini, kama ni afya ya Makonda ama kuna changamoto yoyote nyingine, manake iweze kujulikana, na sio kwa ubaya, bali ni upendo, kwa sababu haijalishi kama Mwabukusi atakuwa yupo kwenye chama gani, aidha ni Chadema, lakini still bado sisi ni binadamu na haya ni maisha. Manake yani ukijaribu kuweka ule uchama, yani uchadema na UCCM, sidhani kama unaweza ukaleta tija katika upande wa kutekeleza ile haki. Hivyo hata kwa rais wa TLS hajataka kuangalia kwamba Paul Makonda ni chama gani ama alikuwa na utofauti gani baina ya hoja zao, bali yeye kwa sababu anachokiangalia ni kuangalia haki ya Paul Makonda inapatikana, kwamba je, yupo katika changamoto gani ama kuna shida gani. Nafikiri ndo hilo ambalo limekuwa ni sehemu ya mazingatio sana kwa rais wa TLS ambaye ni Mwabukusi. Je, cha msingi tukutane kwenye comment kama kawaida. Hii ni Hatuboi Media.